Kwa kawaida wanawake wanapenda kuwa na marafiki wengi zaidi kuliko wanaume, na hii inatokana na ukweli kuwa wanawake wanapenda kuongea zaidi kuliko wanaume. Hii ndio maana tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa wanawake wanaongea takriban maneno 20,000 kwa siku, ambayo ni maneno 13,000 zaidi ya yale yanayoongea mwanaume kwa siku. Wanaume kadiriwa kuongea maneno 7,000 tu kwa siku. Hii ndio moja ya sababu ambayo inayowafanya wanawake wengi wapende kuwa na marafiki wengi wa namna mbalimbali ili kila wakati wawe na sehemu ya kuongelea. Hatari inayowakabili wanawake wengi ni ile ya kujikuta wanakuwa na marafiki wengi ambao hawana faida. Ili ufanikiwe katika kutimiza ndoto zako, unatakiwa uweze kujenga mtandao wa kimkakati wa mahusiano yako katika maisha yako. Usipozingatia hili, utakuwa ni mtu ambaye marafiki zako wanakurudisha nyuma kila wakati na hakuna faida unayoipata kuwa nao kwenye maisha yako. Kujenga mtandao wa kimkakati kunahusisha kuwa na watu katika makundi yafuatayo. Kwanza, kuwa na watu ambao wanafanya kile kitu unachokifanya. Kama wewe ni mwajiriwa na unataka kuanzisha biashara zako mwenyewe, ni muhimu kuanza kutengeneza mtandao wa watu wanaofanya biashara. Ukikagua ukaona mtandao wako hakuna mtu anayefanya kile unachokifanya au kile unachotarajia kukifanya, hii inamaanisha kuwa utakuwa unajikosesha fursa nyingi sana. Wakati mwingine utalazimika kujiunga na mitandao, taasisi au kuhudhuria katika matukio ya mara kwa mara katika kile unachotaka kukifanya. Kundi la pili unalotakiwa ulipate ni watu ambao wamekuzidi katika eneo fulani la maisha yako. Hii inamaanisha kuwa watu ambao wametangulia mbele yako. Kuna vitu vikubwa sana ambavyo unavyoweza kujifunza kutoka kwao. Ukiona katika kundi ambalo ulilonalo marafiki zako wote umewazidi kwenye kila kitu na wewe ndio unayejua kila kitu, inamaanisha kuwa kuna vitu utakuwa unashindwa kujifunza. Hakikisha unafanya juhudi za makusudi kujifunza vitu kutoka kwa watu ambao waliokutangulia ili upate maarifa zaidi na uepuke makosa waliyoyafanya. Lakini pia kitu cha muhimu katika hili, upate hamasa ya kuendelea zaidi. Ukiwa umezungukwa na watu ambao umewazidi kwenye kila kitu, utakuwa na kiu na hamasa ya kufanya zaidi, kwani utakuwa unaona kama umekwisha kufika kule unakoenda. Jaribu kufikiria waliokuzunguka kwamba je, kuna watu ambao wamekuzidi au wewe ndio umewazidi kwenye kila kitu. Kundi la tatu ni lile ambalo unatakiwa uwe na watu ambao ni walimu wako. Watu hao wanaweza kuwa wamegawanyika katika watu ambao unajifunza kwao kupitia vitabu vyao, mitandao ya kijamii au video zao. Na walimu hawa unawachagua kulingana na kile ambacho umeamua kukifanya kwenye maisha yako. Kumbuka, sio lazima mtu ambaye anayeweza kuwa mzuri kwa mwingine atakuwa mzuri kwako pia. Chagua mtu anayekufaa. Kwa upande mwingine, anaweza akawa mwalimu ambaye unaweza kumfikia, kuonana naye na akakupa ushauri, lakini pia kuwasiliana naye wakati wa changamoto mbalimbali unazopitia. Mara nyingi watu hawa hujulikana kama makocha na walezi, yani coaches and mentors. Kazi ya kocha ni kujengea nidhamu na tabia zitakazo kusaidia kupata mafanikio mazuri katika kile unachokitafuta. Kumbuka kuwa kila mchezaji mwenye kipaji ana kocha wake na kila mwimbaji anayeimba vizuri ana mwalimu wake. Hata wewe ili uweze kuwa na kipaji kikubwa, inatakiwa uweze kuwa na mwalimu wako. Jambo la nne ni watu ambao unataka kuwa kama wao. Hapa inahusia watu ambao wanafanya kile kitu ambacho unatamani kukifanya. Unaamini siku moja utafanikiwa kufikia kiwango chao. Watu wa namna hii unajifunza historia za maisha yao, jinsi walivyoanza, changamoto walizokutana nazo na jinsi walivyozikabili, jinsi walivyojijengea utofauti katika soko na kadhalika. Kundi hili huitwa role model. Mara nyingi unaweza kuwa na watu wengi wa namna hii, lakini baadaye katika wengi ukamchagua mmoja tu. Nia hapa sio kuwa kopi yake, bali kufuata nyayo zake ili na wewe upate matokeo ambayo ameyapata. Umuhimu wa kuwa na watu hao unaungwa mkono na kanuni ya kichocheo na matokeo, yani the law of cause and effect, ambayo inasema kuwa kama utafanya kile kitu ambacho wengine wamekifanya na kupata matokeo mazuri, na wewe utapata matokeo mazuri kama yao. Kumbuka hapa, huwezi kuwa unafanya biashara ya simu halafu role model wako akawa anafanya biashara ya mazao. Hautafika. Lazima umchague mtu ambaye amefanikiwa katika kile ambacho unataka kufanikiwa. Je, wewe role model wako ni nani?